Sisi kama Fountain Gate Football Club tunafahamu ukimya umekuwa mwingi juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi chetu, kwenye timu yetu, kubwa ikiwa ni maandalizi pia kuelekea kwenye msimu ujao 2024-2025. Lakini pia watu wanataka kufahamu ni wachezaji wa namna gani tunaachana nao na wachezaji gani tunakwenda kuungana nao. Naomba niwajuze Watanzania kupitia kipindi hiki muda huu kwamba maandalizi sisi tumeshamaliza, kwa maana mipango ya maandalizi tumekwisha kukamilisha, na tarehe 10 ya mwezi huu wa 7 timu itaingia kambini rasmi, na kambi yetu tutaifanya kwenye mji wa Karatu. Tutakuwepo hapo kwenye kipindi chote cha maandalizi ya msimu, lakini pia tutakuwepo eneo hilo kwa kipindi chote hiki ambacho pia tutacheza michezo ya kujiandaa kuelekea kwenye msimu ujao. Kwa nini Karatu? Kwa sababu ni mapendekezo ya benchi la ufundi, kwa sababu walikuwa wakihitaji kupata sehemu ambayo itakuwa rafiki kwa wao kuweza kutengeneza mbinu zao, sehemu ambayo haitakuwa na macho ya watu wengi, macho yale yenye lengo la kutaka kuanza kuziiba mbinu zetu kuelekea msimu ujao. Lakini pia ni mapendekezo ya wachezaji wengi mara baada ya kuulizwa pengine wanataka kubaki hapa hapa Tanzania ama kwenda nje ya nchi, na waliposikia kwamba Karatu ni miongoni mwa maeneo ya hapa nyumbani yamependekezwa, basi wachezaji wengi walichagua kwenda Karatu kutokana na hali ya hewa, pia mazingira ya kuvutia, ukarimu wa watu wa Karatu, pamoja pia na ni eneo ambalo lina miundombinu ya kisasa kwa ajili ya timu kuweza kujiandaa. Kwa hiyo taarifa iwafikie mashabiki wa Fountain Gate Football Club, taarifa pia ifike kwa wadau na wapenzi wa soka nchini kwamba Fountain Gate Football Club tunaanza kambi tarehe 10 tukiwa na wachezaji wote, na kambi yetu itakuwa Karatu. Mara baada ya kufika Karatu sasa ndipo tutaanza sasa utaratibu wa kumtangaza mchezaji mmoja baada ya mwingine ambao tumewasajili kwenye kipindi hiki, lakini pia tutatoa taarifa rasmi ya wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Fountain Gate FC kuelekea msimu ujao, lakini pia tutatoa taarifa ya wachezaji gani ambao walikuwepo msimu uliopita na wataendelea kuwepo.